Neema ya wageni inazidi kuiangazia Tanzania kutokana na mazingira bora na wezeshi yaliyowekwa na serikali ya awamu ya tano chini ya Jemedari Rais John Pombe Magufuli. Kanda ya Ziwa inapata baraka ya ugeni wa balozi wa Omani nchini Sheikh Ali Abdullah El Mahrouk kwa ajili ya kutembelea miradi mbalimbali inayoendeshwa na Jumuiya ya Waislamu ya Istiqaama. Kwenye uwanja wa ndege jijini Mwanza, balozi wa Omani nchini Sheikh Ali Abdullah Al Mahrouk anapokewa na mkuu wa mkoa wa Mwanza John Mongella, ambapo mkuu wa mkoa anatumia fursa hii kuiomba Omani kuona uwezekano wa kuwekeza Mwanza katika sekta mbalimbali.
Na namshukuru kwa kupita Mwanza, lakini yeye ni kama ndugu yetu hapa, maana mara ya pili anakuja. Kubwa ni muombe aone jinsi gani ataleta Waomani kuwekeza Mwanza, kuinvest Mwanza. Tayari tuna jamaa zetu wapo hapa, lakini bado tunahitaji wawekezaji zaidi. Na yeye tunamshukuru kwa kuja kututembelea Mwanza. Karibu sana Mheshimiwa Balozi.
Asante, asante sana.
Asante.
Akizindua mawe ya msingi akishirikiana na balozi wa Omani nchini, mwenyekiti wa Istiqaama nchini Seif bin Ali Al-Hosni amewataka viongozi wa matawi nchini kuwatumia vijana katika masuala mbalimbali ya maendeleo ya jumuiya hiyo kwa lengo la kuwajengea uwezo waweze kuwa viongozi bora siku za usoni.
Vijana hawawezi wakapata maadili mema kama hawatoshirikishwa kuanzia sasa hivi. Washirikishwe, waweze kuona maadili ya wazee, waweze kuona mafunzo yaliyokuwa bora na kuleta mshikamano ambao wa kuweza kujenga maendeleo ya kesho, na wao waweze kufuata maadili na miongozo kama hiyo.
Awali, Seif bin Ali Al-Hosni amewataka viongozi wa Istiqaama kusimama imara katika kusimamia maendeleo.
Ni wajibu wa kila mwanajumuiya kuweza kuona nini tuweze kufanya, mimi nijitolee nini kwa hali, kwa mali, kwa fikra, kwa muda wangu, lakini niweze kuhakikisha jumuiya yetu inasonga mbele.
Kwa ufupi sana, tena kwa lugha adhimu ya Kiswahili, balozi wa Omani nchini Sheikh Ali Abdullah El Mahrouk ametoa shukurani kwa wana Istiqaama.
Hiyo skuli yenu skuli nzuri sana na inshallah itaendelea vizuri. Naona sina mambo mengine ya kusema, la asanteni sana, shukrani sana.
Balozi wa Omani nchini na ujumbe wake wapo jijini Mwanza kwa ajili ya kuzuru miradi ya jumuiya ya Istiqaama yenye matawi 23 kote nchini, ikiwa imeanzishwa mwaka 1993 na kupata usajili wake mwaka 1995. Abdallah Tilata, Star TV, Mwanza.